Upendo FM Radio. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa tena siku ya leo, ikiwa ametuamsha wazima wenye afya, ametukirimia neema ya uhai, ametuepusha na mauti na ametupa nafasi nyingine tena ya kuishi. Mioyo yetu imejaa shukrani sana mbele zake kwa ajili ya neema hii tuliyoipata. Na mimi nitumie fursa hii kukukaribisha katika madhabahu hii ya Upendo Media katika ibada hii ya asubuhi. Na karibu sasa tuianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo tumeuona wema wako na fadhili zako na uaminifu wako jinsi ulivyo mkuu katikati ya maisha yetu. Na sisi tunakutukuza kwa kuwa wewe umetukirimia sisi neema hii ya uhai tusiostahili, na umetustahirisha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa njia ya msalaba wako, ili kwamba tupate kuona mapambazuko tena ya asubuhi. Pokea shukrani za mioyo yetu kwa kuwa sisi tusiostahili tumeweza kustahilishwa na wewe, na umetukirimia neema hii ya uhai. Na sasa asubuhi ya leo wewe unapenda kuzungumza nasi kwa njia ya ibada hii hapa katika madhabahu ya Upendo Media. Basi wewe uliye mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uliye na uweza, karibu sasa useme na maisha yetu. Karibu sasa useme na maisha ya msikilizaji wa Upendo FM Radio. Karibu useme na maisha ya mtazamaji wa Upendo TV, mahali na mahali alipo. Wengine wako njiani kwenda kazini, wengine wako njiani kwenda kwenye biashara, wengine wako nyumbani wakifanya kazi za nyumbani. Basi ninakusihi huko mahali na mahali walipo, neno lako liwaguse na lipate kubadilisha maisha yao. Kama ambavyo Sauli alisikia sauti yako akienda Dameski, ndivyo ambavyo ninakusihi usikizishe sauti yako masikioni pa watu wako, ili nao wapate kuisikia kweli ya neno lako, na hiyo kweli ituweke huru mbali na dhambi. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ujuaye kufunua mafumbo ndani ya moyo wa Mungu, ndiye ambaye tunakualika kwenye ibada hii upate kusema na watu wako, na sisi watoto wako tuko tayari kukusikia. Ndipo Bwana ninaposimama kinyume na kila vizuizi vyovyote katika ulimwengu wa roho, nikiteka nyara kila fikra na kila mawazo na kila elimu ijinuayo juu ya ufalme wako, na kukualika we Mungu pekee pamoja na nguvu zako upate kuhudumia watu wako kwa kadri ya vile upendavyo. Kwa kuwa imekupendeza na tumepata neema machoni pako kuiona siku hii ya leo, basi uifanye kuwa ya baraka kwa njia ya kusema nasi kwa njia ya neno lako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru. Amen. Mpendwa mtazamaji wa Upendo TV na msikilizaji wa Upendo FM Radio, nikukaribishe tena katika ibada hii ya asubuhi katika madhabahu hii ya Upendo Media. Na ibada hii inaongozwa nami Mchungaji Deogratias Katabazi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kwa sasa kwa neema ya Mungu ninatumika kwenye usharika wa Msasani. Katika juma hili tumepewa wazo linalosema neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Na tumekuwa na mfululizo wa kujifunza juu ya maana ya neema katika muktadha wa Agano la Kale na katika muktadha pia wa Agano Jipya. Katika muktadha wa Agano la Kale tumeona mambo mengi, lakini katika somo hili tunalojifunza tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto sura ile ya kwanza na mstari ule wa 4 hata ule wa 9. Na neno la Mungu limeandikwa hivi: namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na mstari wa 9 unasema, Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa tumekuwa na mfululizo mzuri uliotufundisha juu ya maana ya neema, na katika Agano la Kale tumeona ikisema neema ni tabia ya Mungu mwenyewe, na Mungu hatoi neema kwa sababu wanadamu wanastahili, bali kwa sababu yeye amejawa na rehema na upendo na uaminifu. Kwa hivyo neema si tu utambulisho wa Mungu na si tu itikio la muda mfupi, bali neema ni tabia ya Mungu mwenyewe. Neema imetafsiriwa katika Agano la Kale kutoka katika maneno ya Hen na Hesed, ambayo yangeweza kutafsiriwa kama fadhili, kibali, uaminifu, rehema. Lakini sehemu muhimu sana tuliyoiona juu ya neema katika Agano la Kale ni kwamba neema hutangulia agano na sheria. Maana katika Agano la Kale tunaona yapo maagano mengi. Kuna agano la Nuhu, kuna agano la Ibrahim, kuna agano la Musa. Na katika maagano yote utaona kilichotangulia ni neema. Hii ni udhihirisho kwamba Mungu ndiye aliyechukua hatua kwanza ya kutimiza ahadi yake ya ukombozi juu ya watu wake, na itikio la watu hao ulikuwa ni wajibu wa utii. Na kwa hiyo utii wa mwanadamu umekuwa itikio la neema ambayo Mungu ameiachilia katikati ya maisha yao. Na jambo la tatu tuliloliona kwenye Agano la Kale linaonyesha kuwa sheria na neema havipingani. Sheria ilitolewa kwa taifa la Israeli ambao tayari lilikuwa limekombolewa kutoka utumwani Misri. Na Mungu akaweka mifumo mingi ambayo itaweza kumsaidia huyu mwanadamu kuishi katika neema hii ya wokovu. Moja ya mifumo kulikuwa kuna ukuhani, kulikuwa kuna maagano, ili kwa njia hiyo watu waweze kupata msamaha wa dhambi na upatanisho kwa Mungu. Hivyo sheria ilifunua utakatifu wa Mungu, wakati neema ilitoa njia ya kurejesha uhusiano uliovunjika kati ya mtu na Mungu. Na katika Agano la Kale tuliona kuna aina mbili za neema. Neema ya kawaida, yani common grace, na saving grace kwa maana ya neema ya wokovu. Neema ya kawaida imedhihirika katika uumbaji, uhifadhi wa ulimwengu na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitukirimia riziki za siku kwa siku. Hapo tunaweza kuona matendo haya yamefungwa katika neema ya kawaida. Lakini neema ya wokovu inaonekana katika wito wa Mungu juu ya taifa la Israeli, na Mungu kusikia kilio chao na kuyaona machozi yao. Anasema, nami nimekuja kuwaokoa. Kwa anaachilia maagano ndani yao na msamaha wa dhambi. Lakini tunaona pia Mungu anaweka ahadi juu ya kuja kwake Masihi, ambaye huyu Masihi atauokoa ulimwengu. Na Masihi anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kuja kwa Yesu Kristo ni ahadi ya Mungu aliyeiweka baada ya anguko, anapomwambia mwanamke, uzao wa tumbo lako utamshinda huyo joka. Mungu ameweka ahadi, na ahadi hiyo ikatimia kwa njia ya kuja kwake Kristo Yesu. Lakini tulipata neema ya kuangalia tafsiri ya neema katika Agano Jipya, na tukaona neema ni msingi wa wokovu katika Agano Jipya. Neema ni fadhili za Mungu zisizostahiliwa ambazo zinadhihirishwa katika ukamilifu katika Yesu Kristo. Kupitia neema, Mungu aliwapa wanadamu msamaha wa dhambi. Mungu ametoa kuhesabiwa haki na kuleta upatanisho na kutupa nafasi ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu na warithi wa uzima wa milele.
Lakini tukaona katika Agano Jipya wanatumia neno charis ambalo ukilitafsiri utaona katika tafsiri ya reciprocity ambayo inaonyesha ya kuwa ni kibali au zawadi inayotarajiwa kulipwa kwa namna fulani. Hivyo Agano Jipya linaonyesha kwamba neema ya Mungu ni zawadi ya bure isiyoweza kulipwa wala kustahiliwa. Mungu hutoa neema kwa sababu ya tabia yake ya upendo na rehema, si kwa sababu ya sifa yoyote ya mwanadamu. Na Yesu Kristo ndio udhihirisho kamili wa hiyo neema, sawa na maandiko tuliyoyasoma ya Yohana 1:14 hata 17. Ilidhihirishwa kikamilifu katika maisha, huduma na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Kuwa hiyo ndio msingi wenyewe wa ukombozi, na hiyo ndio neema yenyewe iliyofunuliwa kwa watu wote. Neema ndiyo chanzo cha wokovu na nguvu ya maisha ya Mkristo, sawa na Waefeso 2:8-9 na Warumi 3:24, ambayo inaonyesha kuwa wokovu unatokana na neema ya Mungu ambayo hupokelewa kwa njia ya imani na msingi wake ni kazi ya Kristo. Lakini neema haimaliziki tu wakati wa kuokoka, bali inaendelea kumwezesha Mkristo anayeamini kuishi maisha ya utakatifu, kuvumilia majaribu na kukua kiroho. Tunaona neema ni hatua ya kwanza ya Mungu katika wokovu. Katika mfululizo wa masomo haya tumeendelea kuona neema ndiyo kiini cha mafundisho ya Agano Jipya na msingi wa mpango mzima wa wokovu. Ingawa neema ya Mungu ilianza kuonekana katika Agano la Kale kupitia maagano yake Mungu, lakini utimilifu wake umekuja kutimia katika Agano Jipya kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona fadhili za Mungu zisizostahiliwa, ambapo Mungu kwa upendo wake ametupatia sisi wenye dhambi kwa njia ya kusamehewa dhambi na kuhesabiwa haki na kupatanishwa na yeye na kufanywa kuwa watoto wake na kuachilia ndani yetu tumaini la uzima wa milele. Hivyo neema katika upana wake si tu tabia ya Mungu, bali ni tendo la wokovu lililofunuliwa kwetu kwa njia ya Kristo Yesu. Tumejifunza pia ya kwamba Yesu Kristo ndiye ufunuo kamili wa neema ya Mungu. Kristo hakuja tu kufundisha kuhusu neema, bali yeye mwenyewe ndiye neema aliyefanyika mwili. Kupitia maisha yake yote, kupitia huduma yake yote, na kwa njia ya kifo cha msalaba na ufufuko wake, Mungu amedhihirisha ya kwamba neema yake imekuja kwa wanadamu ili kuwaondoa wanadamu katika giza la mauti na kuwapa neema ya kuurithi uzima wa milele. Tumeona pia kwamba wokovu ni hatua ya Mungu, si hatua ya mwanadamu. Na mwanadamu hawezi kujipatia wokovu kwa kushiriki sheria au kufanya matendo mema pekee, wala juhudi zozote zile za kidini, isipokuwa tumehesabiwa haki bure kwa njia ya neema kupitia imani katika Kristo Yesu, na kwa njia hiyo tukapata wokovu. Hivyo matunda ya wokovu ni matendo mema ambayo hayatokani na juhudi zetu, bali ni matunda yaliyotoka katika kuokolewa kwa njia ya Kristo Yesu. Tuliwaona wenzetu, baba zetu wa imani kama wakina Agustino Hippo na Martin Luther wakizungumza habari ya neema ya Mungu. Wameonyesha kuwa mwanadamu alipoanguka katika dhambi na asili ya dhambi ilimfanya mwanadamu akose nguvu za kusogea kwa Mungu, na hivyo Mungu humvuta kuja kwake. Ndio maana Biblia imeandika upendo wa Mungu tuvuta tuweze kuja kwake tupate kutubu. Lakini kama tulivyosoma Yohana 6:44, Yesu anasema mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Kwa hiyo kwa nini tunavutwa na Baba? Ni kwa sababu katika asili hatuwezi kuyafuata mapenzi ya Mungu, tunaweza kuyaishi mapenzi yetu ambayo mwisho wake ni mauti na uangamivu. Lakini tukivutwa na Baba tunakuwa tumevutwa kuyafuata mapenzi ya Mungu, na kwa njia hiyo tunavutwa kuyafuata mapenzi ya Mungu ni kumfuata Yesu Kristo. Na katika mtazamo huo tunakuwa tumevutwa kwa Yesu, Na tukivutwa kuja kwake, yeye anabadilisha asili yetu, anabadilisha utambulisho wetu, tunapata neema ya kuitwa watoto wa Mungu. Na hivyo sasa hatutayatizama mambo katika mtazamo wetu, wala hatutayatizama mambo katika matakwa yetu, wala hatutayatizama mambo katika mapenzi yetu, bali tutayatizama mambo katika matakwa ya Mungu na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Tuliona Kristology ya Yesu, kwamba Yesu si mleta neema, bali yeye ndiyo chanzo na udhihirisho kamili wa neema. Lakini tumepata nafasi ya kujua ya kwamba yapo maneno matatu ambayo yameungana tunapozungumzia neema, na hii tumejifunza jana jioni ya kwamba kuna neema, kuna rehema, kuna upendo. Na upendo ni asili ya Mungu inayosukuma kuokoa. Na rehema ni tendo la Mungu kuto kumpa mwanadamu hukumu anayostahili. Na neema tulijifunza ya kwamba ni tendo la Mungu la kumpa mwanadamu baraka ambazo hakustahili. Dhana hizi tatu zinafanya kazi pamoja katika mpango wa wokovu na zinaonyesha utajiri wa upendo wa Mungu uliofunuliwa kikamilifu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Agano Jipya linafundisha kwamba neema ndiyo msingi wa wokovu, nguvu ya maisha ya Kikristo na tumaini la uzima wa milele kwa wote wanaomwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo tutajielekeza kujifunza kwa nini tunasema neema ya Mungu yatosha. Utosherevu wa neema ya Mungu uko kwenye nini? Kama ambavyo tumekuwa tukiona nyuma tafsiri za neema ya Mungu, na tumejifunza ya kwamba si hisia ya Mungu ya huruma pekee, wala si upendeleo wa kawaida ambao Mungu ameonyesha kwa mwanadamu, lakini neema ni tendo la uhai. Tungeweza kusema ni tendo linalothibitisha uhai wa Mungu linalotenda kazi ndani ya Kristo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na kumhesabia haki na kumpa uzima mpya, kumwezesha kuishi maisha ya utakatifu, kumuhifadhi hadi mwisho wa safari yake ya imani. Kwa hiyo neema katika Biblia, na imeandikwa sana na Paulo, ni tabia ya kuendelea kufanya kazi. Ina tabia ya kuendelea kufanya kazi kwenye maisha ya mtu anayeamini. Tungeweza kuita it's an operative grace. Inatenda kazi ndani ya maisha ya mtu anayeamini kila siku za maisha yake ya kuamini. Na sio tukio tu la wakati mmoja, bali ni nguvu endelevu ya Mungu inayomshikilia yule anayeamini katika kila hatua ya maisha yake ya kiroho. Ndani ya muktadha huu utaona Paulo anaandika katika Wakorinto wa pili 12:9 jinsi ambavyo Mungu anamjibu, anamwambia neema yangu ya kutosha. Hili neno linapata uzito, na kauli hii haikutolewa wakati ambapo Paulo anapita katika mafanikio, wala haijatolewa wakati haionekani kwamba je alikuwa na afya njema. Haionekani kwamba hii kauli anapewa wakati Paulo akihesabiwa kuwa mshindi, bali katika udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu anasema maana uweza wangu wadhihirika katika udhaifu. Kwa hiyo anamwambia neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu uweza wangu wadhihirika katika udhaifu. Ni kama Mungu anamwambia Paulo, neema yangu ni nguvu inayoweza kukusaidia wakati wa udhaifu wako. Kwa hiyo katikati ya udhaifu na maumivu na ombi ambalo halijajibiwa kwa namna ambavyo Paulo alitazamia Mungu angejibu, Mungu anamwambia neema yangu ya kutosha. Tafsiri yake ni nini? Mungu hakumuondolea Paulo mwiba katika mwili, bali alimpa jambo lililo kuu zaidi kuliko kumuondolea tatizo. Mungu hakuondoa ule mwiba kwa Paulo, isipokuwa alimueleza kwamba nguvu iliyoko ndani yako kwa njia ya neema uliyoipokea ni kubwa zaidi kuliko huo mwiba unaouona ndani yako. Na hii inatufundisha kwamba suluhisho kuu la Mungu si kila mara kubadilisha mazingira yetu, bali ni kutuwezesha kupitia mazingira hayo hayo magumu Kuiona nguvu ya neema yake ikitenda kazi kwetu. Hapo ndipo tunapogundua kwamba utoshelevu wa neema haupimwi kwa kuondolewa kwa mateso, bali kwa uwezo wa neema kumwezesha muumini au yule aaminie kusimama imara katikati ya mateso. Tunaposema neno yatosha, linaelekeza katika wazo la utimilifu, ukamilifu na uwezo wa kutimiza kusudi bila kuhitaji nyongeza kutoka chanzo kingine. Katika mtazamo wa kibibilia, utoshelevu wa neema hauonyeshi kwamba Mkristo hatakutana na changamoto, bali kwamba hakuna changamoto inayoweza kuzidi uwezo wa neema ya Mungu. Hii ndiyo sababu Paulo anaweza kusema katika Warumi 5:20, palipozidi dhambi, yani dhambi itakapoongezeka neema pia inazidi kuwa nyingi. Yani dhambi inapoongezeka neema inazidi kuwa nyingi. Kauli hii inaonyesha kwamba neema ya Mungu haishindwi na ukubwa wa dhambi au uzito wa mateso wala udhaifu wa mwanadamu. Kadri hitaji la mwanadamu linavyoongezeka ndivyo ukuu wa neema ya Mungu unavyozidi kudhihirika. Kwa hiyo utoshelevu wa neema si kipimo cha ukubwa wa tatizo, bali ni kipimo cha ukuu wa Mungu anayetoa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema neema ya Mungu yatosha, neema hii haipimwi kwa ukubwa wa tatizo ulilonalo, haipimwi katika saa ya kujaribiwa, haipimwi katika taabu inayokusumbua, isipokuwa inapimwa katika kustahimili. Kwa nini? Kwa sababu neema inakupa nguvu ya kustahimili katikati ya kujaribiwa. Neema inakupa nguvu ya kustahimili katikati ya changamoto. Neema ya Mungu haipimwi tu kwa kuondoka kwa hiyo changamoto. Neema ya Mungu inapimwa katika kustahimili kwenye hiyo changamoto. Kwa nini? Mungu amewekeza nguvu ndani ya wale wanaoamini, na hiyo nguvu iweze kuwasaidia waweze kustahimili dhiki za ulimwengu. Wapendwa, Ukristo sio kitu rahisi, na kisitazamwe katika mtazamo wa kwamba nikishamjua Kristo siwezi kujaribiwa au siwezi kupita kwenye changamoto. Isionekane kwamba nikiokoka basi nimejitenga mbali na changamoto. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa dhiki. Ndio maana Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjipe moyo. Neno linalotumika kusema mjipe moyo ni kwamba tayari kuna nguvu iko ndani yako. Ndio unaishi kwenye ulimwengu una dhiki sawa, lakini ipo nguvu ya neema iliyoko ndani yako. Haujipi moyo tu, hapana, kwamba ipo nguvu ya neema iliyoko ndani yako inayoweza kukuwezesha kuwa mshindi hata katikati ya dhiki za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Utoshelevu wa neema unatokana na utoshelevu wa Mungu mwenyewe. Mungu si chanzo kinachoweza kupungua, kwa sababu asili yake ni ukamilifu usio na mwisho. Kuna mtu anaweza kuwa anapita katikati ya jaribu, ikafika mahali akasema moyoni, Mungu yupo kweli, Mungu yupo kweli. Na wengine wamejaribiwa sana kiwango cha kusema Mungu hayupo kwenye hili, Mungu hayupo kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili hapana, Mungu hayupo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu hajawahi kupungua. Yeye asili yake ni ukamilifu, na ukamilifu wa Mungu hauna mwisho. Hakuna saa tunaweza kusema katika hili Mungu hayupo, katika hili Mungu hayupo. Mungu yupo wakati wote, muda wote, mahali popote, katika mazingira yoyote. Kwa nini? Ukamilifu wa Mungu haufungwi na mazingira ya mwanadamu, wala haufungwi na mazingira ya ulimwengu. Hata kama ulimwengu utakuwa wa uovu, bado haumfungi Mungu kuendelea kutawala. Hata kama mazingira ni ya uovu, Mungu hafungwi na hayo mazingira. Yeye anaendelea kutawala. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, aliye juu ya yote, na ukamilifu wake hauna mwisho. Kwa hiyo neema yake Mungu haiwezi kupungua wala haiwezi kuisha nguvu.
Huwezi kusema kwa sasa kwa kweli, oh, neema ya Mungu nilionayo imepungua nguvu. Hapana. Kwa nini? Kama neema ndiye Mungu mwenyewe, Mungu hapungui nguvu. Na Mungu hana mipaka ya uweza wala mipaka ya hekima hana. Mungu hana mipaka ya upendo. Wanadamu wana mipaka ya upendo, wanadamu wana mipaka ya hekima. Kuna watu wanaweza kuwa wazuri kwenye hekima juu ya mambo fulani, labda juu ya mambo ya fedha, wana hekima sana, wana ufahamu juu ya mambo hayo. Lakini wanaweza kuwa wazuri na ufahamu na hekima juu ya mambo ya fedha, lakini wasio wazuri katika hekima na ufahamu juu ya mambo ya sheria. Wanaweza kuwa wazuri na ufahamu juu ya mambo ya sheria, lakini wasiwe na hekima na ufahamu na uweza juu ya mambo ya matibabu. Kwa hiyo utaona hekima ya mwanadamu, uweza wa mwanadamu una mipaka, lakini hekima ya Mungu, uweza wa Mungu na upendo wa Mungu hauna mipaka. Kwa hivyo sisi tunaoamini tunaweza kukabiliana na dhambi, tunaweza kukabiliana na majaribu, tunaweza kukabiliana na mateso na udhaifu, na wakati mwingine tunaweza kukabiliana na mauti, kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo, anaishi ndani mwetu, na huyu yeye anatutegemeza kwa njia ya neema yake ili tuweze kushinda dhiki za ulimwengu. Katika maandiko ya Agano Jipya utaona Paulo anaposema neema yangu ya kutosha, neno ya kutosha limetokana na kitenzi arkeo ambacho tungeweza kukitafsiri kama kutosheleza au kuwa cha kutosha au kukidhi hitaji kikamilifu au kuwa na uwezo wa kutimiza kusudi bila kuhitaji nyongeza kutoka chanzo kingine. Kwa neno hili halizungumzii wingi wa rasilimali, bali uwezo wa rasilimali hiyo kufanikisha kusudi lililokusudiwa. Tunaposema yatosha, hatuzungumzii nguvu, lakini hatuzungumzii wingi wa nguvu. Hatuzungumzii wingi wa nguvu, bali tunazungumzia uwezo wa hizo nguvu kufanikisha kusudi lililokusudiwa. Kwa sababu nguvu zinaweza kuwa nyingi, lakini zisipofikia kusudi zinakuwa hazina maana. Lakini nguvu zinaweza kuwa kidogo na zikafikia kusudi zikawa za maana. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Paulo kwamba neema yangu inatosha, hakumaanisha kwamba angempa kiasi kidogo cha msaada wa kiroho, bali kwamba neema yake ilikuwa na uwezo kamili wa kubeba uzito wote wa mateso uliokuwa akiyapitia. Hivyo utoshelevu wa neema haupimwi kwa ukubwa wa tatizo, bali kwa ukuu wa Mungu anayetoa neema hiyo. Kwa mtizamo wa kibibilia, utoshelevu ni sifa inayotokana na asili ya Mungu mwenyewe. Mungu ndiye Mungu anayejitosheleza. Tungeweza kumsema ni sufficient, self-sufficient God. Mungu anajitosheleza, asiyehitaji kitu chochote kutoka kwa viumbe wake ili awe Mungu. Yaani ili Mungu awe Mungu anajitosheleza, hahitaji msaada wowote kutoka kwa vile alivyoviumba ili utoshelevu wake upate kutimia. Kwa hiyo ukiona unaabudu Mungu anayehitaji msaada ili utoshelevu wake utimie, hiyo itakuwa ni miungu, sio Mungu. Lakini Mungu ni self-sufficient God, anajitosheleza. Ni hatari sana kuona watu wanaweza kufikiri kumsaidia Mungu, lakini Mungu hasaidiki. Kwa nini? Anajitosheleza, hahitaji msaada. Yupo mwanatheolojia mmoja aitwaye Tozer, yeye amesema ya kwamba amemtaja Mungu kama the self-existence one, yaani yule ambaye uwepo wake hautegemei chanzo kingine chochote.
Ili Mungu atokee kwenye maisha yako, hahitaji chanzo kingine chochote. Kwa nini? Yeye ni Mungu ambaye anaweza kujitokeza katika mazingira yote. Sikia, Mungu ambaye alimtokea Sauli katika mazingira ya kwamba anaenda kuua, ndiye Mungu huyo huyo ambaye alijitokeza kwa Musa katika kijiti kilichowaka moto bila kuteketea, wala hakuhitaji msaada, isipokuwa alijidhihirisha katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo yeye ni Mungu ambaye uwepo wake hautegemei chanzo kingine chochote. Lakini tunaye mwanazuoni Thomas Aquinas ambaye yeye alieleza kwamba Mungu ni actus purus, akimaanisha ukamilifu wake hauna upungufu wala hauhitaji kuongezewa chochote. Mfano rahisi tu, wapo mama zangu na dada zangu wanapenda kuweka makeup kidogo, wanaongezea from the natural side, kwamba kuna kitu wanaongezea kidogo, wanaongezea ili walau muonekano wao uwe mzuri. Lakini Mungu sasa sio hivyo. Mungu hahitaji chochote, hahitaji nyongeza ya chochote. Yaani yeye ni ukamilifu, yeye ni hana upungufu. Asili ya Mungu inatosha yenyewe. Ndio sababu utoshelevu wa neema tunayoizungumzia, kwa sababu hiyo neema ni Mungu mwenyewe, si matokeo ya wingi wa neema pekee, bali ni matokeo ya ukamilifu wa Mungu mwenyewe. Kwa maneno mengine, inaweza kusema neema inatosha kwa sababu Mungu anayetoa neema anatosha. Neema ya Mungu inatosha kwa sababu Mungu anayetoa hiyo neema, anaalia hiyo neema, anatosha. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari wa 8, Paulo anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Paulo anasema kwamba neema ya Mungu haiji kwa kiwango cha chini kinachomwacha yule anayeamini katika hali ya upungufu wa kiroho. Kwani anasema Mungu anawajaza neema kwa wingi. Na hapa nitakuwa mwangalifu kidogo. Tunaposema Mungu anawajaza neema kwa wingi na Mungu awajaze neema kwa wingi, hilo ni jambo moja. Mungu kuachilia neema kwa wingi ni jambo moja. Jambo la pili ambalo ni changamoto ni kwetu sisi tunayoipokea au tunayoitikia hiyo neema ya Mungu tuliyojazwa kwayo. Ikumbuke kila neema, kila namna, siku zote na kila tendo jema limeanzishwa, limeasiliwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini neema zetu zinaweza kutofautiana? Utaniuliza kwa nini? Na hapa ninaweza kusema kila mtu ana neema yake. Na neema zetu zinatofautiana kwa jinsi ambavyo tunapokea hizo neema. Kinachotofautisha kwenye hizo neema ni jinsi tunavyopokea. Naweza kukupa mfano tu rahisi. Mnaweza mkafanya kosa moja kazini, wote mmechelewa, lakini ukashangaa wewe unagombezwa zaidi kuliko mwingine. Kila mtu ana neema yake. Sasa ni vizuri kuishi bila kufuata neema ya watu wengine, ni kuishi kwa kuifuata neema yako. Na kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu ndivyo unavyosogelea wingi wa neema aliyoijaza kwa watu wake. Pendwa wa mtu wa Mungu, Paulo anatumia maneno yenye uzito kama kila neema, kila namna, siku zote, kila tendo jema. Kurudiwa kwa neno kila kunasisitiza ukamilifu wa utoaji wa Mungu. Hii inaonyesha kwamba Mungu hamgawii yule anayeamini neema kwa vipimo vidogo kulingana na uwezo wa mwanadamu, bali humpatia kwa ukamilifu kulingana na mapenzi yake. Na wengine tumepewa neema lakini tumeshindwa kuzitumia neema tulizopewa. Na Mungu hugawa neema kwa wingi kwa kadri ya vile watu walivyo na moyo wa kumpenda.
Tatizo linakuja, je, unaweza kuitumia hiyo neema Mungu aliyoiachilia? Hata hivyo, kusudi la neema si kumfanya anayeamini aishi maisha ya anasa au kujitosheleza binafsi, bali neema Mungu anayeiachilia kwenye maisha ya watu ni kuwawezesha watu kuwa chombo cha kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri utazame neema ambazo Mungu ameachilia kwako. Hizo neema Mungu alizoachilia kwako hakuziachilia katika mtazamo wa ubinafsi, hakuziachilia katika mtazamo wa anasa, na wala hajaziachilia katika mtizamo wa kujinufaisha we mwenyewe, isipokuwa anataka neema hizo alizoachilia kwenye maisha yako uzitumie katika mapenzi yake. Kwa hiyo utoshelevu wa neema una mwelekeo wa kumsaidia huyu anayeamini kutekeleza kusudi la Mungu kwa uaminifu. Mpendwa mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza kupitia Upendo FM Radio na wewe unayenifuatilia kwa kunitazama kupitia Upendo TV, Mungu amekuumba kwa makusudi. Hajakuumba bahati mbaya, hajakuweka katika ulimwengu kwa bahati mbaya. Mungu amekuumba kwa kusudi, na ili kusudi lake liweze kutimia ndani yako, ni lazima iwepo neema ya Mungu itakayokusaidia kulitimiza hilo kusudi. Kwa sababu kama umeumbwa kwa kusudi na dhambi ilipoingia ikakufanya uache kulifuata kusudi la Mungu na kufuata kusudi la ulimwengu, unawezaje sasa kushinda ili urudi kufanya kusudi la Mungu? Unahitaji neema ya Mungu. Na kama Mungu ameachilia neema hii kwa watu wote, na kila atakayemwamini apate kuishi ndani ya hiyo neema, ambayo neema hiyo ni Kristo. Kwa hivyo huyu mtu atakayepata neema ya kuishi ndani ya hiyo neema ambayo ni Kristo ataweza kulifikia kusudi la Mungu, kwa kuwa kazi ya neema ya Mungu ni kumsukuma mwanadamu ili aweze kulifikia kusudi la Mungu aliloweka kwenye maisha. Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 19, neno la Mungu limeandikwa, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu anatujaza mahitaji. Mungu anatujaza mahitaji na utukufu wake unaonekana kwetu, lakini ndani ya Kristo. Ni muhimu kutambua kwamba Mungu hatatoa kwa kadri ya mahitaji yetu, bali kwa kadri ya utajiri wake. Yaani kama Mungu anatupa, hatupi kwa sababu tuna mahitaji kadhaa, anatupa kwa utajiri wake. Hapa ndipo kunakuwa na tofauti kubwa. Kama Mungu angekuwa anatoa kwa kadri ya mahitaji yetu, kiwango cha utoaji kingeamuliwa na ukubwa wa hitaji la mwanadamu. Kwa hiyo Mungu hatoi kwa mahitaji yetu, Mungu anatoa kwa utajiri wake. Lakini kwa kuwa anatoa kwa kadri ya utajiri wake, kiwango cha utoaji kinaamuliwa na utajiri wa Mungu usio na mwisho. Kwa hiyo hakuna hitaji la mtu yeyote anayeamini linaloweza kuzidi uwezo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anatujaza neema zinazoweza kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hitaji lolote la mwanadamu linaloweza kuzidi uweza wa Mungu. Ndio sababu tumaini la Mkristo halipaswi kujengwa juu ya ukubwa wa mahitaji yake, bali juu ya ukubwa wa Mungu anayejua na anayetuwezesha kutimiza mahitaji yetu kwa njia ya neema yake. Inawezekana umeketi hapo mahali unaona ukubwa wa mahitaji yako kuwa ni makubwa mpaka umepata depression, una mawazo kwa sababu unaona hitaji ulilonalo ni kubwa sana, na pengine hauoni njia, hauoni matumaini. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatamani kukuambia ya kwamba hitaji lako si kubwa kuliko uwezo alionao. Mungu anaweza, Mungu anaweza sana, na uwezo wake ni mkubwa kuliko mahitaji yetu. Ndio maana Daudi Anapolitambua hilo, anaandika katika Zaburi ile ya 23 na mstari ule wa kwanza akisema, Bwana we ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi anatazama kwamba anaishi kwenye mazingira yaliyo na mahitaji mengi, sio tu mahitaji ya roho bali hata mahitaji ya mwili. Ana mahitaji, anahitaji sio tu mahitaji ya roho na mwili, hata mahitaji ya kiakili, kisaikolojia, anayo mahitaji. Lakini anajua kama Kristo, kama Mungu anakuwa mchungaji wake, hatapata upungufu. Kwa nini? Kwa sababu uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu, unatimilika katika mahitaji. Na kwa hivyo uweza wa Mungu, ukamilifu wake ni mkubwa kuliko hitaji au mahitaji tulionayo. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu wetu ni mtoshelevu na anatosha kwenye maisha yetu. Mimi sijui unapitia katika kipindi gani sasa ambacho unaona kabisa ya kwamba ni kama unaishi mwenyewe, ni kama Mungu hayupo kwenye maisha yako. Inawezekana umetengwa, inawezekana umedharaulika, inawezekana haki yako imenyang'anywa. Lakini katika hayo mazingira yote unayoyapitia, natamani kutie moyo, umchague Yesu awe mchungaji mwema, maana yeye akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na chochote. Kwa nini? Kwa sababu neema yake yatosha. Neema ya Mungu inatosha. Ukimchagua Yesu, yeye aliye neema, atakuja kuwa mtoshelevu kwenye maisha yako. Hayo unayoyaona ni magumu sasa, yeye anaweza kuyamaliza. Hilo unaloliona haliwezekani sasa, kwake yeye yote yanawezekana. Hiyo heshima unayoona umeipoteza sasa, yeye anaweza kukupa heshima tena. Vile ambavyo umekanyagwa hapo chini, yeye anaweza kukuinua tena na kukutegemeza na kukuketisha hata pamoja na wakuu. Haijalishi haki gani umeipoteza, lakini yeye kiti chake cha enzi ni haki na hukumu, na yeye huwapa haki watu wake kwa neema, wale wote walio tayari kumwendea, yeye huwapa haki zao walizozipoteza. Huyu Mungu tunayemtaja hapa ambaye ni neema na kweli, yeye ni Mungu wa urejesho. Anaweza kurejesha tena kila ulichokipoteza. Na sasa anakuita ili umchague awe mchungaji wako. Uitikie kwa imani kwamba sasa nimekufuata Yesu, uwe mchungaji wangu, maana ninajua kwa njia ya kukufuata sitapungukiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Utoshelevu wa Mungu, wapendwa, hauondoi uwepo wa mabonde ya maisha, bali unatuwezesha kupita katikati ya hayo mabonde bila kumwacha Mungu. Maana mnajua ya kwamba mwanadamu apitapo katika changamoto nyingi, mara nyingi amekuwa anamwacha Mungu. Lakini neema ya Mungu itoshayo, ukimshika Kristo ambaye ni neema ya utoshelevu, hata katikati ya mabonde ya maisha, ninakuhakikishia hata saa ya kujaribiwa kwako hautaweza kumwacha Mungu. Mwandishi wa Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 anasema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Anamzungumza Mungu ambaye anatoa hakikisho la kwamba hatakuwa upungufu katikati ya wale waliomwamini, wala hata waacha wale wanaomwamini. Kwa hiyo kama unasema Mungu ameniacha, ninataka nikutangazie ya kwamba hajakuacha. Mungu bado yuko na wewe. Kama unadhani Mungu amepunguka katikati ya njia yako unayoipitia sasa, bado hajapunguka. Uweza wake ni ule ule, mamlaka yake ni ile ile, nguvu yake ni ile ile. Na kadri utakavyomwamini na kumsogelea, ndivyo utaiona hiyo nguvu ya Mungu ambayo haijawahi kupunguka ikifanya kazi. Na inawezekana hujawahi kuiona kwa ukubwa, lakini ni wazi ya kwamba bado Mungu ni mwaminifu. Anayapenda maisha yako, anayajua maisha yako, Anayajali maisha yako. Anaandika katika Yeremia 29:11, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ni siku za kujaribiwa. Siku za mwisho ni siku za kuugua. Siku za mwisho ni siku za magonjwa. Lakini tunaweza kutafsiri siku za mwisho katika nyakati za mwisho ambazo kuna ujio wa Yesu Kristo akilijia kanisa lake mara ya pili. Na neno la Mungu linasema katika hizi siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu hawatamtaka Mungu. Lakini yeye anasema yeye anakuwazia mawazo mema katika kipindi hiki ambacho watu hawampendi Mungu, katika kipindi hiki ambacho watu wanatamaa na fedha na vitu. Ndio maana wako tayari kupata miujiza ya kupokea, lakini hawataki kumpokea Yesu. Bado wewe ambaye umechagua kumwamini Yesu, umechagua fungu jema sana. Na mimi nitoe wito wangu kwa watu wote, ni vizuri kumchagua Yesu, maana ukimchagua Yesu umechagua fungu jema sana. Kwa nini? Hata katika nyakati hizi za mwisho bado yeye anayo mawazo mema juu yako, anawaza kukupa wokovu na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea kwa Mungu kwamba asubuhi ya leo umchague Mungu, umchague Yesu ili upate hakikisho la uzima wa milele. Parapanda itakapolia uwe tayari, uwe miongoni mwa watakatifu watakaonyakuliwa kwenda kwake mbinguni. Mchague Yesu mpendwa, ili akupitishe katika hiyo dhiki na wewe upate kuimarika katika tumaini, ukiamini ya kwamba yeye anakupa kushinda na zaidi ya kushinda, kama Paulo asemavyo. Tunawezaje kushinda? Yesu ukimpa nafasi anatangaza ushindi hata kabla ya hiyo vita. Kwa hiyo unashinda hata na zaidi ya kushinda. Ukimpa nafasi anaweza kukuinua tena kutoka kwenye hayo mateso, kukuinua tena kutoka kwenye hiyo fedhea, kukuinua tena kutoka kwenye kudharauliwa. Mungu anaweza kukuinua tena na kukusimamisha panapo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu yeye hajawahi kupunguka, wala hajawahi kukosea, wala hajawahi kuacha kuwakarimu watu wake. Maana anasema kila amwendeaye yeye hataona haya, wala hataaibika, wala hatatayarika. Na hivyo mimi nakusihi mpendwa mtu wa Mungu, mwendee Yesu, hautaaibika, hautafedheheka, na mateso yako yatakoma, na Mungu atajitukuza katikati ya maisha yako. Bwana akubariki asubuhi ya leo, na tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Haujawahi kutuacha kabisa. Na sisi tunakupenda e Bwana, kwa kuwa katika namna zote, nyakati zote umetuchagua hata kama tu wenye dhambi. Na sasa e Kristo, tunakuja kwako tukiomba rehema, kwa kuwa inawezekana tumekuacha wewe na tumependa njia zetu, lakini kwa kuwa umetukubali asubuhi ya leo na umesema nasi na tumeona ya kwamba neema yako inatosha, haifungwi na mipaka ya mazingira. Na hivyo utujalie neema sasa e Bwana, tufanyike kuwa watoto wako na warithi wa uzima wa milele. Naomba umtazame huyo mama, naomba umtazame huyo baba, na umtazame huyo kijana katikati ya hayo mazingira magumu anayopita, kiwango alichofika cha kukata tamaa. Mimi ninakuomba Mungu uliye mtakatifu, ukamuinue tena e Bwana, ukamwezeshe tena e Mfalme. Ninaomba nguvu zako ziwe juu yake, zimuimarishe tena na kumsimamisha, na achilia tumaini la uzima ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninawaachilia mikononi mwako walio wadhaifu, nikiamini ya kwamba mkono wako ulio hodari na wenye nguvu usiopunguka kuokoa, utawaokoa katika dhiki hizi za magonjwa, utawatenga mbali na kila mauti, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wape haki zao waliopoteza haki zao. Ninasimama kinyume na kila kiti cha enzi ulichokisimika we mwenyewe, na sasa yule aliyeketi amesimama kinyume chake. Nami ye Mfalme, ninavitiisha hivyo viti vya enzi vilivyokalishwa duniani, ili vikanene haki sawasawa na watu wako waliodhulumiwa haki. Mungu, ukawatendee kwa fadhili zako, wapate kuona uaminifu wako katikati ya maisha. Uwakarimu e Bwana walio na mahitaji, ukawatendee sawasawa na haja za mioyo yao. Baba, asante kwa kuwa umetupa siku hii.
Nasi tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba neema yako na kibali, e Bwana, kitembee pamoja nasi katika siku hii ya leo. Tuzione baraka zako mahali popote zitakapokuwa, wala usiache mguu hata wa mtu mmoja ukasogezwa, bali utulinde, e Bwana, mchana, utuepushe na kila mitego na ila za huyo adui shetani. Utupe neema tuendelee kuimarika na kufanyika kuwa wako daima. Utukufu na heshima tunakurudishia we Mungu uliye mtakatifu, tukiamini ya kwamba utatutunza sisi sote tangu sasa hata uzima wa milele. Amen. Ninakushukuru sana mpendwa mtazamaji wa Upendo TV na msikilizaji wa Upendo FM Radio kwa kutufuatilia na kuwa nasi katika ibada hii asubuhi. Unaweza kushiriki na sisi sadaka katika ibada hii kupitia namba 0713 76 28 87, 0713 76 28 87 ama 0757 22 02 20, 0757 22 02 20. Mungu akubariki sana na kutakia siku yenye neema na baraka za Mungu ziende pamoja na wewe mahali popote utakapokuwa siku ya leo. Amen.